Mimi mambo ya ODM sitaongelea deep sana kwa sababu umeileta na ODM ni chama yangu ambayo mimi ni member. Nataka niambie viongozi wa ODM ya kwamba hii ODM baba amekaramika kuleta hii ODM, na
Asante.
before hii ODM, before baba aage dunia, kulikuwa na furugu huko ndani, but watu walikuwa wanapigana kwa bedroom, wakikuja kwa kamera venye tuko kwa kamera wanacheka. Nataka hao viongozi wakuwe hivyo hivyo, kila kiongozi aheshimu mwenzake, uwe mdogo uwe mkubwa, heshimu mwenzako. Nataka Oburu ndio amepewa mandate ya kuunganisha watu. Oburu mimi nampenda kwa sababu kuna wakati amesema Sifuna na Babu Owino ndio ameshika hiyo party. So mimi nataka niambie wale wadosi wa ODM waheshimu Babu Owino na waheshimu Edwin Sifuna na waheshimu chama na waheshimu wananchi, kwa sababu bila wananchi hakuna chama. Chama ni wananchi. Chama sio Gladys Wanga. Gladys Wanga anapiga kifua kwa sababu amefanya looting pale kwake Homa Bay, ameiba pesa mingi na anajua akitoka akisema tu niko one term, Ruto ataweka yeye ndani. So ukiona wale watu wanapiga mdomo sana, ni watu ni wa binafsi. Waende venye baba alikuwa anaenda. Baba akiona wananchi wamekataa, na step down. Hata dakika ya mwisho baba kama anaaga dunia alikuwa ameshaona ground ni mbaya na alikuwa amesha change twin. So hawa watu akina Gladys, sijui akina nani, waache kutupigia kifua. ODM sio yao. Bila wananchi, mbona hawakuenda peke yao? Walibeba wananchi wakaenda na wao. Kama hawa wanaweza, wako na numbers, mbona walinunua, walibeba vijana kutoka hapa Nairobi, kutoka Kisii, kutoka kaunti zote 47 wakamwaga Mombasa? Kama chama ni ya watu wawili hao wanafikiria, mbona walibeba vijana kuenda huko? Wengine hata bado wako huko wanateseka, wajapata fare ya kurudi. Vitu zingine hatutaki kuongea.
Na unazungumziaje William Samoei Ruto kualikwa na kukata keki?
Ruto alialikwa mzuri, akakata keki, akapea party leader wangu, alikula. Party leader wangu alikula keki.
Unafikiria ni nini ilifanya?
I'm trust. Hii hakuna party leader Oburu trust Ruto.
Pia
Sasa kama Oburu trust Ruto na hizi nyangarika zingine zikapo nyuma,
tuliona pia Winnie alikataa.
Winnie pia alikataa kukula. So mimi nataka niambie nishukuru Winnie Odinga kwa sababu Winnie Odinga alinong'onezea Oburu. Amwambia unajua baba yuko na ni yule tu alikuwa na baba.
Ni ule.
Keki Oburu akaweka kwa mdomo akatupa chini. Nashukuru.
Pia maji alijifanya anakunywa.
Pia maji waka wanasemanga aje kuchea maji.
Cheers.
Akadanganya anakunywa, Ruto akapiga tachi yake yote, hii ikarudishwa huko glass. Hiyo ni kuonyesha kuna kasoro hapo ndani. Na hiyo ni kuonyesha Oburu hayuko tayari kusupport hii
Hivyo.
broad-based government. Hayuko tayari.
Hiyo hiyo.
Hayuko tayari.
Na pia tukifuatilia pale speech ya Winnie anasema kwamba ODM ikutengenezwa kwa bedroom ama kwa ni in short akawa anawadvise kwamba warudi kwa wananchi.
Ndio hiyo hata Sifuna alisema pale kwa matanga ya baba. Akasema mimi ndio Sifuna bwana rais. Na itabidi watu wa ODM wanyamaze au wananchi waongee. Shida ya Gladys Wanga anapiga mdomo mingi na hana ground. Hata ukienda pale Kakamega wanaulizanga Gladys Wanga huyu mama ni nani? Babu Owino anajulikana kuliko Gladys Wanga. Hata ile speech nani alitoa Oburu, watu nyumbani wamefurahia sana. Wamesema sasa Oburu spirit ya Raila Odinga imemuingia. Alisema majenzi mshike kura, mamilioni mshike kura. Ndio uliona Ruto alimjibu akiwa Kakamega. Akasema nimeona kiongozi wengine wanasema mshike ID, mshike kura ndio muwapigie wakuwe viongozi. Kwani yeye nani alimpigia? Yeye nani? Ruto nani alimpigia? Nimeona juzi Ruto akicomplain ati hawa wanaume wengine wamekaa mahali wanasema wewe utachukua 50%, wewe utachukua 20%, wewe utachukua 10%. Amesahau aliita Mudavadi na Wetangula akamwambia nitakupea 30% na Gachagua akaambiwa nitakupea 40%. Sijui Mombasa akapeleka 20%. 30% plus 40.
Hiyo ni 70.
70 plus 20, 90, 90 plus 50% yenye alikuwa amejiwekea,
9. Imepita 100.
si imepita 100. Sasa yeye amesahau zile vitu alikuwa aliongea tu 2022, anaona tu ya Kalonzo na Gachagua na kijana yetu Natembeya ati imemuuma sana. Hata imuume kiwango gani, lazima barabara ya kwenda Sugoi tung'arishe na aende atuachie nchi yetu ya Kenya. Roho safi tu
Na tumesikia wandani wake wakisema kwamba ODM na wengine ambao wanajipanga kujiunga na serikali, kiti ya president na deputy haipo.
hapo. Cherargei ndiye aliongea, usiseme wandani wake.
Yes. Ehe.
Cherargei ndiye aliongea, na ukiona Cherargei ameongea, Ruto ndiye amemtuma, ende uambie. So hawa watu, Gladys Wanga alikuwa ametegemea kwa deputy president, hiyo imeenda tayari, wamekatazwa. So sijui ni kwa nini wana Gladys Wanga na Gladys Wanga, punguza mdomo. Ukitaka tu hawa wananchi wakupende, punguza mdomo, punguza mdomo, punguza mdomo Gladys Wanga, wewe ni mumama, wacha kuona tu wewe unaweza ongea kuliko watu wengine. Punguza mdomo kama mumama, chunga kaunti na uchunge nyumba yako. Huyu mwanamke bibi yake bwana yake anaongeanga kwa nyumba kweli?
Ataongea na ndiye governor na rais wa kaunti.
Mimi nataka niambie Gladys, punguza mdomo, acha hapa. Hii mdomo si mzuri, na hii mdomo itachangia ukikuja huko kwetu utakuwa na kazi ngumu ya kuaddress wananchi. Anataka niambie Kenya, mahali popote Ruto amesimamisha mtu yake, peleka yeye nyumbani direct. Niambie kule Kasipul, nimeona watu wameuliwa huko,
Ulikuwa ushawaona.
nilikuwa nimeshawaona. Na unajua mimi watu wanafikirianga mimi ni mji, nilikuwa nimeshawaona, niliwaona na imetokea, na bado maaskari wakaenda kwa boma ya huyu kijana, bado magunzi wakapiga hao maaskari wakawanyang'anya pingu.
Imetokea. Serikali yenye maskari wenye wako kwa wenye wao wana support ya kwamba broad base ndio walitumwa huko tena.
Ndio walitumwa huko waende wachunguze wauaji.
Kwani wamegeukana tena?
Sasa mimi nataka niambie watu wa Kasipul, mkitaka hii nawaongelesha, nimetoa kofia mnione, na mimi nilisema sitairuka. Mkitaka hiyo Kasipul ikuwe na maendeleo, ikuwe na maendeleo na watoto wasome, vijana waache kukimbia wakikimbilia hapa Nairobi. Pigieni Ong'ondo Were
Alishakufa Ong'ondo.
nani Orako, pigieni Aroko, pigieni Aroko kura mkitaka hiyo Kasipul iendelee.
Aroko.
Narudia kusema Ong'ondo Were alikuwa hapo, na mimi watu wengi wamesema Ong'ondo Were alikuwa ananipea pesa. Ong'ondo Were yes alikuwa ananipea na ni marehemu. Na Ong'ondo Were kukufa kwake ilifanya nikajua yeye alikuwa nani,
Kajua za ndani.
nikajua za ndani. Na huyu kijana alikuwa hapo na hakuwa anaongea kwa niaba ya youth organizer, yeye ndiye alikuwa PA.
Organizer.
Saa hii akipata hiyo kiti, na saa hii ana campaign na anaficha magunzi kwa boma, akishapita kuwa MP.
Kunoma sasa.
Watu wa Kasipul na wabeg, mimi sijawahi kutana na Aroko, nainua mikono juu. Mahali nimekutana na Aroko, toa hiyo video ama picha. Sijawahi kutana na Aroko na staki, kwa sababu nikikutana na yeye wataanza kusema Aroko amenunua ka. Mimi naongea kwa ile kitu iko kwa roho yangu. Kwa wale vijana wamenipigia simu kutoka Kasipul, hata leo hii wamenipigia wakaniambia, Okanga unaenda kwa Nairobi, na ninajua ukifika lazima utakuwa na interview, tusaidie hapa. Tunapigwa usiku na mchana. Ukipinga tu ODM kick, ukipinga ODM kick, ukipiga huyu kijana kick, watu wanapigwa. Wacha hizo wanaongea kwa kamera, watu wanapigwa huko, watu wanakula kichapo huko. So mimi nataka niombe serikali, hata nyinyi ndio mnachangia watu kupigwa huko, sababu watu hawezi kuwa wanapigwa, wengine wanakimbia na mapingu na mtuambii zimeenda wapi, pingu zimeenda wapi, na nyinyi ndio mko kwa serikali, na nyinyi ndio mko mnaenda kusupport huko huyo kijana. Nataka niambie watu wa Kasipul, si watu watatu sasa wako kwa mchanga walikufa, na bado huyo kijana anaitwa Boyd Were hajachaguliwa.
Ameitwa hapa kwa IEBC.
Sasa nataka niwaambie nyinyi vijana, wale majenzi wako huko, kuna majenzi huko Kasipul wengi sana, lakini ODM iliona irudishe mkono kwa na Aroko wako, pigieni Aroko kura. Thank you very much.